Mdogo wangu, umejua shida ambazo anapitia. Wewe ni nani lakini?
Nyanyuka wewe. Kamata, unakamata chakula cha nini?
You know me what I'm saying?
Kuja kuchukua movie za kupotezea potezea muda.
Unafuatilia? Ah, basi sawa.
Eh.
Bwana ndugu yangu, nimekusaka zaidi ya ndezi. Hivi ushai kusaka ndezi wewe?
Ndio nimesaka.
Ndio nimekusaka, ni ndezi mwenyewe anasubiri nilivyokuwa nakusaka.
Sasa utanitafutaje wakati simu zipo?
Ah, simu yule dada siku hizi anachoka. Kwa sababu mnaweza mkaa hapa na hapa, anakwambia huyu unayempigia hapatikani, kwamba naye pia network zishakata yule dada.
Wambea sana wale.
Ah, ndio hivyo. Yule mbea. Sasa bana, mimi ni kwa kutafuta kwa wema au kwa ubaya. Wewe umeona itoshi, umechezea chezea watoto wa kike, unawatumia unavyotaka wewe. Sasa umeona itoshi, wanataka kula paka kule ambako hakutakiwi. Umekuwa kijana wa hovyo, wa hovyo, wa hovyo. Yaani wewe unachovya chovya kila sehemu, wewe una mke lakini bado unachezea chezea tu watoto wa kike. Wewe.
Yaani wewe ni nani? Wewe ni nani wa kudiriki hadi kunipiga kibao?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mtetezi wa mama wote hapa duniani. Mimi ndio ninayewatetea ambao wanaonewa na waume zao ambao hawana akili kama wewe.
Sio ndugu, sijawahi kukuona nyumbani hata mara moja na ndugu yake yupo. Wewe ni kama nani ambaye nakuuma kiasi hicho? Wewe ni nani?
Yaani una akili kweli? Alafu na wapuuzi kama wewe.
Oh, toba.
Wapuuzi kama wewe, umesikia? Tulia, umesikia? Ngoja nikwambie kitu moja. Wapuuzi kama wewe ambao hawatimizi matakwa yao. Mwenyezi Mungu kasema kuoa ni sunna. Na ndio maana tunaheshimika, tunaheshimiana. Wewe unamsaliti mwana mtoto watu ili weje? Nyanyuka mbwa, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Wewe nini wewe?
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Sasa.
Nisikilize kwa makini. Mimi kwa hii tabia sijaipenda.
Nakuelewa.
Wewe ni ndugu yangu. Kaa tulia na mkeo. Unisikilize kwa makini. Fursa kama yako wanaume kibao wanaitaka. Chukua movie hapo, nenda kwa mkeo. Mambo kudangadanga achana nayo. Nenda kule bwana.
Naomba na movie nimegairi, nenda kwa mke wangu.
Unaenda wapi?
Nenda kwa mke wangu.
Sasa ndio nishakwambia, baki na mkeo. Michepuko sio dili. Mwangalie Pamali. Unakaa watu wenyewe sio wenyewe tunataka hizi fursa za kuolewa. Wafikiri kuolewa mwanaume sio kazi kubwa hiyo. Wewe mtoto wa kike anakuhudumia. Eti nataka hati ya nyumba, hati ya nyumba ya baba yako ile. Wewe una maisha wewe. Mwangalie. Tena wewe kwa makini bwana.
This is moment of silence.
We don't know when we die, that's a brainstorm. Light up a candle, we gotta pray for the dead soul. Ili nafsi zao zisipate mateso, machozi nani toka yeah, nafuta kwa leso. My mom passed away.
This is moment of silence.
He mwanangu.
Ndiyo mamangu.
Za nyumbani
Ah, si wazima.
mko poa?
Safi.
Mdogo wako,
Alhamdulillah pia.
kaka yako?
Jambo pia.
Mume?
Kabisa mama.
Mnaishi vizuri na mume?
Sana.
Ngoja nikae vizuri. Nimekuita mwanangu. Mambo anayofanya mmeo hata sipendezi naye hata kidogo. Hata kidogo hayanipendezi hata kidogo.
Matatizo gani hayo mama?
Hujui? Kwa hiyo mi mtu mzima najua. Wewe unaokaa na mme wako hujui. Kweli hayo unaosema? Tena mchafu. Mme wako ni mchafu, tena mchafu, tena mchafu. Kataka kumbaka mdogo wako. Katoka hapo bado anataka kutembea na anatembea na hao huko nje. Hilo ulijui?
Aya, mimi naanza kuyasikia kabisa kutoka kwako. Mbona mimi siyajui hayo? Sija kumuona mume wangu mimi na mwanamke aina yeyote. Mimi namuona mimi hajaniambia vitu kama hivyo mama.
Da, mdogo wako hawezi kukuambia chochote kwa sababu anashindwa, anakuogopa. Anaanzia wapi? Anifa anajua. Hujui kwamba Anifa anajua? Ningekuwa mimi nimewalea kama hivi nyinyi hivi mnavyoishi wewe na mdogo wako, msingefika hapo mlipo. Lakini mimi nimewaleaje? Nimehangaika, nimejenga nyumba, nakuja na hiki kibanda na kiweka mpaka nimepata kibanda. Mnashindwa kulea kukaa vizuri. Yule mume atoke mle ndani. Sio mume. Kakako yuko wapi?
Mama kaka alitaka kumbaka Mina.
Acha uongo wewe.
Mama, sio uongo, ni kweli mimi nilimuona kabisa chumbani. Afu usiku.
Nikimpigia Anifa akisema kwamba ni kwamba sio kweli na kudunda. Wewe mtoto sijakulea hivyo wewe. Subiri nimpigie Anifa. Wewe, hey, unanitafuta naona.
Lakini mama mimi sijui.
Nyamaza.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Ona anatinga kama mazuri.
Halo.
Mwanangu Anifa.
Abe mama.
Yaani hebu nielezee manake nimechanganyikiwa hata sijui. Hebu nielezee kwanza alichokifanya shemeji yenu.
Yaani mama, kuhusu shemeji. Shemeji imekuwa tatizo, yani imekuwa changamoto. Kwa sababu amekuwa kila akikutana na mimi ananisumbua kwamba ananitaka. Na nimejaribu kumwambia hata Mina, kumsimulia Mina, Mina naye anasema hata kwa Mina naye anamfanyia hivyo hivyo. Anamfuata bafuni, mara amelala anamfuata. Kama juzi Mina alikuwa amelala chumbani kwake. Na ni shemeji akafungua mlango akaingia kwa Mina kwamba anataka kumbaka. Sasa katika kutaka kumbaka kaka Nasari akakimbilia baada ya kusikia kelele akakimbilia chumbani kwa Mina. Alipokimbilia chumbani kwa Mina, nani ikabidi sasa kwa sababu Mina si ampendi kaka Nasari, ikabidi amsakizie kwamba kaka Nasari ndio anataka kumbaka, lakini ukweli upo hivi kwamba shemeji ndio alikuwa anataka kumbaka Mina. Ndio hivyo mamangu.
Aya, asante. Asante mwanangu, asante.
Haya mama.
Wembwa. Unasikia huyu anavyosema? Umemsikia huyu anavyoongea? Kwa hiyo kaka yako ndo mbaya. Nasemaje? Yule mbwa mle ndani. Yule mbwa nenda kamtoe. Kamtoe yule mbwa. Ukishindwa kumtoa nakuja kumtoa. Mnyama yule. Sio mwanaume. Sio mwanaume. Unamng'ang'ania mtu ambao kabisa unajua kwamba lile ni linyama, lijini tu lile, lishetani. Na umwambia kamtoe. Ukishindwa nakuja kumtoa. Umesikia ninavyokuambia? Ukishindwa nakuja kumtoa. Toka! Ondoka hapa. Haya, shika, kwenda. Pumbavu wewe. Nitakupiga tena ili limkasi hili. Mwangalie vile. Utafikiri sikulizaa mimi. Mtoto usiokuwa na akili wewe.
Ile ilikuwa shoti mama. Haraka Jamani, karibu sana mamangu.
Asante mwanangu.
Nimefurahi sana jamani kukuona mama yetu.
Asante mwanangu, nimefika.
Ah, cha kupenda kula huyo. Yaani hapo unaona ubabu unaisha tu. Sasa mbona mnaishi shemeji yako?
Maharage hamna.
Ah, maharage ya mda. Usijali, kesho utakula mdogo wangu. Naisha kula jamani, vania jamani. Tuleni, karibuni.
Asante. Mwanangu. Jamani wanangu, leo nimekuja. Yaani hata chakula nakiona kichungu. Mkwe wangu.
Naam mama.
Yaani leo nimekuja mguuni wako. Kitendo unachowafanyia wanangu sijapenda.
Kwa nini tena mama?
Sijapenda. Kwa nini unanyanyasia watoto? Kwa nini unanyanyasa? Watoto wangu hawana raha. Mariam, huyu ni mwanaume ndio uliomchagua ukasema unaniletea mwanaume, ndio mwanaume mwenyewe huyu?
Abe mama.
Mwanangu huyu ni mwanaume kweli huyu, ambao ni mchafuzi wa kila kitu. Kila mahali anachafua, anamchafua mdogo wako, amechafua na wajirani huko wote anawachafua yeye. Kweli? Huyu ni mwanaume huyu? Mwanangu.
Abe.
Hivi unanielewa ninachoongea? Unanisikia ninachosema?
Ndio mama.
Na wewe? Hivi naona akili kweli? Nilikuzaa mimi au ulizaliwa na nani wewe? Utarudi baadaye. Niambie mkwe wangu, unachokifanya unakijua? Alafu kwanza unaongeaje ukiwa umevaa kofia na mimi? Hebu vua hiyo kofia. Vua kofia au unataka nikuvue?
Hapana.
Haya vua. Mariamu ndio kaona ndio mwanamke mwanaume huyo wa kumuoa, wa kuolewa naye. Ana manywele namna hii kama mwanamke. Na wewe unafanya nini? Utasuka nini wewe? Kama yeye anafanya hivi na wewe unafanyaje? Yaani kabisa unaleta wakati anakuja mbona sikumuona hivi? Huyu sio mwanaume. Ni mchafuzi. Wewe ni mchafuzi. Unachafua nangu, unachafua familia yangu. Pumbavu kabisa wewe. Ufai katika familia yangu. Yaani ufai. Ondoka. Yaani sitaki hata nikuone. Nachafuka ninapokuona, najichafua, nachafuka. Sitaki kukuona katika familia yangu. Watoto nilizaa mwenyewe. Sitaki kukuona. Nyanyuka. Mtoe hapa. Sinakwambia wewe, mtoe. Nyanyuka. Mtoe huyu. Fanya haraka. Nyanyuka. Wewe. Kamata, unakamata chakula cha nini? Umenunua wewe kichakula wewe? Hebu nyanyuka. Nyanyuka. Pumbavu wewe. Mpe begi aondoke. Kafungie huko. Fungia huko nje huko. Sitaki nikuone. Na nitia kichefuchefu hapa. Ila
Shika zingine zi huko.
mmenichukuliaje?
Samehe mama.
Niwasamee nini? Niwasamee, angalia vituko anavyovifanya shemeji yako. Sasa nataka tuyamalize. Tunamaliza na huyu mdogo wako. Nataka tuyamalize na mdogo wako. Maana yake mdogo wako naye simuelewi. Kwa hiyo sasa nataka tulimalize la huyu ili nijue kwamba nikiondoka hapa naondoka vizuri. Na mwanangu Nathan, nakushukuru sana kwa yote ulionisaidia mpaka nimeyavumbua haya, nimeyajua haya. Mungu akubariki sana. Ila naona sasa hivi nimeamua kuingilia mwenyewe kama mama. Niyasimamie mwenyewe, nifanye mwenyewe. Wewe sasa utarudi kijijini. Kesho kijijini. Niachie mimi nipambane na hao watoto. Na waweza mwenyewe.
Ah, hamna shida mama, mimi nitarudi kwa sababu hata bibi kule kijijini amenimisi sana.
Sawa mwanangu. Kama umenisikia nashukuru.
Asante mama.
Sawa. Chakula kuleni wenyewe, nimeshiba.
Usiogope. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Najua unapitia magumu sana.
Wewe ni nani? Na umetokea wapi? Maana mi nilikuwa sioni mtu yeyote hapa mbele yangu. Wewe ni nani?
Utanijua. Machozi yako ndio yaliyoniita hapa. Najua matatizo yako, najua matatizo ya mdogo wako.
Mpaka mdogo wangu umejua shida ambazo anapitia. Wewe ni nani lakini?
Mbona mimi nakufahamu wewe? Nafahamu wewe hadi familia yako yote naijua. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia tu. Unaweza kuungana na mimi